Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni.
Meshaki, Abednego na Shadraki wakapona. Jina lako litukufu limeinuka
juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 28 Septemba 2019, Jumamosi katika juma la 25 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kupokea mapenzi ya Mungu na kufuata nyayo za Kristo kwa kubeba misalaba yetu kila siku. Basi tumuombe Mungu atujalie moyo mkuu wa kuwa tayari kuyapokea mapenzi yake na kufuata nyayo za Kristo. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 9 aya ya 43 hadi ya 45. Makutano walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya Yesu, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kupokea mapenzi ya Mungu na kufuata nyayo za Kristo kwa kubeba misalaba yetu kila siku. Katika Injili ya leo, Yesu anatangaza mateso yake mara ya pili, habari ambayo wanafunzi wake hawakuielewa. Tunafundishwa kuwa Kristo alikuja kutimiza mapenzi ya Mungu Baba ya kutukomboa sisi wanadamu kwa njia ya kifo chake msalabani.
Tunaalikwa kuwa tayari kupokea mapenzi hayo ya Mungu ya kifo cha Yesu msalabani. Kristo mwenyewe anatutaka tufuate nyayo zake kwa kubeba msalaba yetu ili tuweze kupata uzima wa milele. Yesu alitabiri mateso yake mara tatu. Katika Injili ya Luka, utabiri wa kwanza wa mateso ya Yesu ni Luka sura ya 9 aya ya 22, pale ambapo Petro anashuhudia kuwa Yesu ndiye Kristo na Yesu anaonyesha kwamba inampasa auawe. Utabiri wa tatu ni Luka sura ya 18 aya ya 31 hadi ya 33. Alipowachukua wale tenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu alivyoandikiwa na manabii, kwa kuwa atateswa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Yesu anasahihisha wazo potofu waliokuwa nalo wafuasi wake kumuhusu yeye. Yesu anatangaza mara tatu kifo na ufufuko wake, na anataka wafuasi wake wafuate nyayo zake ili wapate uzima wa milele. Wakristo wenzangu, tumeitwa kufanana na Bwana wetu katika mateso kabla ya kushiriki utukufu wa ufufuko wake. Kama wamenitesa mimi, watawatesa nyinyi pia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 20. Katika Injili ya leo, Mwinjili Luka ameiunganisha na sehemu ya Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 37 hadi ya 42, ambapo Yesu anamponya mtoto mwenye pepo. Mara baada ya Yesu kumponya mtoto mwenye pepo, na makutano walipokuwa wakiyastajabia mambo yote aliyoyafanya Yesu, hasa hili la kumponya mtoto mwenye pepo, Yesu anatangaza mateso yake mara ya pili, anasema, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Tutafakari namna mateso ya Yesu au msalaba unavyotafasiri matendo ya huruma ya Yesu, hasa tendo hili la huruma la Yesu la kumponya mtoto mwenye pepo. Mwinjili Luka anaunganisha matendo ya huruma ya Yesu, tendo la huruma la kumponya mtoto Yesu, la kumponya mtoto mwenye pepo, pamoja na tangazo au utabiri wa pili wa mateso ya Yesu, ili kutufundisha kwamba katika maisha yajao au ya baadaye, huruma ya matendo makubwa ya Yesu kama huruma hii ya Yesu ya kumponya mtoto mwenye pepo itapatikana kupitia huruma ya msalaba, yaani kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa Yesu, kutiwa katika mikono ya watu ni bora kuliko matendo yake makuu ya huruma. Tendo la Yesu la huruma la kufa msalabani ni la thamani kubwa kuliko matendo mengine ya Yesu ya huruma kama hili la kumponya mtoto mwenye pepo. Kristo hakuwaficha wafuasi wake kifo chake cha aibu msalabani. Mungu Baba alifanya mpango mwanaye afe kifo cha aibu, na mwanaye alitii mpango huo. Rejea Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 34 hadi 39. Tendo la wokovu la kifo cha Yesu msalabani ni tendo la huruma na upendo kupita matendo yote ya Yesu. Pale paradisini, Shetani alifaulu kuwadanganya Adam na Hawa kwa hila ya mti. Kwa hila ya mti Shetani alishinda, Mungu akamshinda pia kwa hila ya mti. Aliyeshinda mtini apate kushindwa mtini. Utangulizi wa misa ya msalaba mtakatifu. Shetani alizani akimua Kristo, tena kifo cha aibu cha msalaba, atakuwa amemshinda kabisa adui yake. Kumbe kwa kufa msalabani, msalaba umekuwa chombo cha wokovu. Tena siku ya tatu Kristo amefufuka. Wapendwa taifa la Mungu, sisi wa Kristo tumesulubiwa msalabani pamoja na Kristo kwa ubatizo wetu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia Sura ya 2 aya ya 19 hadi ya 20. Maisha yetu yanapaswa kuwa kama yale ya Kristo msulubiwa. Maana Mkristo katika maisha yake ya kila siku husulubisha utu wake wa kale ili mwili wa dhambi uharibike asitumikie dhambi tena. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 6. Tunapaswa kumfuata mfano wa Kristo aliyekuwa mtii hata kufa msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Paskali Atanasi Masunga wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa 3, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Upendo kwa wote, zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako. Moyo wangu watamani kukupa tena, mwili unanisaliti kwa udhaifu, ila ninatiwa nguvu kwa neno lako. Unaweza mambo yote, nisaidie. Bwana Mungu, wewe wajua maneno yangu nayo matendo ninayopenda na kutamani, ninayowaza na kunuia. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na